Hii ni kata ya Kirando. Baada ya miongo kadhaa ya kukosa huduma ya maji, hatimaye serikali kupitia Wizara ya Maji imekamilisha ujenzi wa mradi wa Kirando unaotumia maji ya ziwa Tanganyika na kufanikisha utoaji huduma kwa wakazi zaidi ya 36,000 toka vijiji sita ikiwemo kijiji cha Mtakuja. Kicheko kinaashiria furaha baada ya kuona maji yanatiririka katika kituo cha kuchotea.
Tumeondokana na shida ya maji. Kumbe sasa tunamshukuru Mungu na tunaiombea serikali izidi kutukumbuka wananchi wa Kirando. Tulikuwa tunakunywa maji machafu ambayo tunapata typhoid na minyoo ya safura.
Sasa hivi ni poa, tukiamka tu baba tunaenda bombani na tunatuma, tunakuja mapema, tunateka maji bombani na kutoka mara moja tunaenda nyumbani. Naweza nikaroweka samaki wabichi, sina maji nakimbia bombani, nafungua bomba mara moja, naroweka samaki, biashara inaondoka.
Mradi huu wa maji wa Kirando sasa umekuwa chanzo kikubwa cha mapato.
Tumefikia hatua kuweza kukusanya milioni 3 mpaka 4 kwa mwezi. Ni makusanyo ambayo tunakwenda nayo na yanatumika vizuri. Tumefanikiwa kuunganishia maji wateja takribani 400, lakini maombi yanakwenda karibu watu 700, ambao kuna watu zaidi ya 300 wana maombi na maombi yao tulishayapokea, ambayo inasubiria sasa mchakato ambao ni kuweza kuwafungia maji.
Ujenzi wa tanki hili katika kilele cha mlima umeongeza uwezo wa maji kutiririka kwa mseleleko na kufikia tamati ya matembezi ya umbali mrefu ya kufuata maji.
Mradi huu umejengwa lengo likiwa kwa ajili ya wananchi kuvuta maji majumbani ili kuondoa umbali wa kutembea kutafuta maji. Na mradi huu ulijengwa kwa vituo 50 ambavyo vimekamilika na vinatoa huduma. Pia kulikuwa na changamoto ya mamba ambapo ilikuwa inawasumbua wananchi na kupelekea mpaka kufikia hatua ya kujeruhiwa au kuuliwa kabisa na mamba kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Kupitia mradi huu sasa hivi wananchi wanapata huduma karibu na majumba yao, ambapo inawasaidia kufanya muda mwingine kutumia kwa ajili ya kufanya shughuli.
Fedha nazo zikaokolewa katika utekelezaji wa mradi huu.
Tuliweza kutekeleza mradi huu kwa kutumia shilingi bilioni 3.5, ambapo kutoka bilioni 7 mpaka bilioni 3.5, kwa hiyo tulisave bilioni 3.5, lakini kuna hizo bilioni 3.5 ambazo zilikuwa zimesanifiwa tulitumia kiasi cha shilingi bilioni 3. Kwa hiyo tuliendelea kusave tena kiasi cha shilingi milioni 500 zingine za ziada.